Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Geita katika kutembelea wilaya pamoja na halmashauri zilizoko ndani ya mkoa wa Geita kujitambulisha kwa watumishi wa taasisi za kiserikali, ambapo mapema leo akiwa wilayani Chato, mkuu wa mkoa wa Geita ndugu Martin Shigela amesema hayati Magufuli enzi za uhai wake walikuwa wakishirikiana na Rais Samia katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania, huku akiwataka wananchi kuendeleza ushirikiano huo mkubwa kwa Rais Samia. Ndugu Shigela amesema Rais Magufuli alikuwa na maono makubwa ya kuona mbali na ndiyo maana alimchagua rais aliyepo kwa sasa ambaye alikuwa ni makamu wake Rais Samia Suluhu Hassan katika kuwaletea maendeleo, huku akisema lengo la Rais Samia kumleta mkoani Geita ni kuja kuwatumikia wanageita kwa uzalendo na kutatua changamoto zao. Hayo yanakuja baada ya kukutana na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Chato, ambapo ndugu Shigela ametembelea pia hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato, huku akimpongeza Rais Samia kwa kuleta fedha kwa ajili ya kukamilisha hospitali hiyo ambayo imekuwa ikipokea wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Hii ni Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Furujensi.
Mheshimiwa marehemu rais wetu Magufuli alikuwa mbunge wetu hapa. Kwa hiyo aligombea urais na akapata. Mimi nilikuwa kule jikoni, sasa ndio nilikuwa namshauri rais mambo ya siasa. Na siasa yenyewe nilikuwa na dili nayo mimi kwenye pale Ikulu ni siasa inahusu chama changu na vyama vingine. Maana tulikuwa tuko watu wawili pale, Profesa Ndumbaro msaidizi wa rais siasa na mimi msaidizi wa rais siasa. Kwa hiyo ni siasa mbili. Ya Ndumbaro ile ya kitaalamu, ile ya uchambuzi, si duniani huko kuna wimbi gani nataka kuja huku, sijui kuna mapinduzi yametokea mara fulani, sijui kuna nini, utaalamu. Alafu mimi nadili na siasa za ndani na siasa ya chama changu na siasa ya vyama vingine. Kwa hiyo tulikuwa na kazi hiyo. Sasa tulipompata candidate hayati Magufuli, na bahati nzuri alikuwa na maono makubwa. Na katika maono yake makubwa aliyokuwa nayo, ya kwanza kuonyesha alikuwa na maono ni kumteua Rais Samia kuwa mgombea urais. Leo mnaona nchi yetu iko salama. Misingi iliyoanzishwa na maendeleo yaliyofanywa katika awamu ya tano inakwenda kwa kasi. Sasa tulipomaliza pale, Rais Kikwete akamuuliza mgombea, wewe unajua sasa hivi ndio rais? Akawa anamwambia wewe ndio unajua ndio rais sasa hivi. Ah bana, Mheshimiwa Rais, mimi bado sijachaguliwa mpaka niende kwa wananchi. Sasa wewe ndio rais. Wewe anza tu kujiandaa hivi. Hivi kule Chato kule unamwacha nani? Ah, sasa Chato kule wako madiwani wazuri, wako wengine walishaonyesha nia, lakini yuko ndugu yetu mmoja anaitwa Kalemani huko Nishati, ni mwanasheria pale, lakini sijui kama atagombea, maana naye amebobea kwenye sheria humu. Akamwambia mimi si ndo rais na wewe si ndo rais unakuja. Sasa huyu mtumishi wa umma huyo, yaani mimi ni rais ninayeondoka na yeye ndo rais unayekuja. Yaani sisi wawili tunaongea na mtumishi wa serikali, tunamwambia nenda kagombee Chato. Hivi kweli atatukatalia? Tena sio tu kwamba akagombee Chato ambako sio kwao, ni kwao akahudumie ndugu zake. Mheshimiwa Kalemani alipigiwa simu. Taarifa nilizokuwa nazo watu waliokuwa naye jirani, alikuwa haamini ile simu. Maana mara ya kwanza imepigwa kidogo ya mgombea, hii si ya kakangu hayati Magufuli. Hebu ngoja nitoke vizuri nikaongee.
Hizo siri sasa jamani.
Sasa so nikianzisha zikawa siri. Kwa hiyo akasema ngoja nitoke mahala fulani nikaongee vizuri kwa sababu niko kwenye makelele. Anatoka kidogo simu inazimika, inakatika. Sasa rais sasa huyu mbona apokee simu ya mgombea, ngoja nikupigie mimi sasa. Akapiga Rais Kikwete. Hii vita kali. Kwa hiyo sasa akakimbia mbio ili awai angalau hiyo simu ya tena. Ndio akaenda kuikata. Akaambia bwana sikiliza, sisi tunakuhitaji uende ukagombee jimbo la Chato. Sasa.
Sijajiandaa, nasikia siku hizi ukitaka kugombea kupita lazima upite pite, ujitambulishe. Kuna kujitambulisha tambulisha, ndio madiwani mnajua vizuri sana. Miaka yote hiyo waga naenda kweli Chato, naenda nyumbani kwetu, lakini naenda pale kwa ndugu zangu, kwa mjomba, kwa shangazi, kwa kaka zangu, kwa marafiki zangu na wajua tuliosoma nao pamoja. Lakini kupita pita jimbo zima, kata si 20 na ngapi hizi? Vijiji si 100 na ngapi? Maana mimi hata nikumbuka kweli. Akaambiwa bwana, wako ndugu zako madiwani watakuunga mkono, wako viongozi wetu wa chama wataelewa umuhimu wa wewe kuwepo. Na kwa kweli alikuja akashinda. Hongereni sana. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya mfahamu kwamba hii mipango ya madaraka Mola ndiye anayepanga. Kwa sababu Mheshimiwa Kalemani huyu kwanza alikuwa hajui kama hayati Magufuli angekuwa rais ili ajiandae vizuri. Wewe unaweza kaja kugombea kwenye jimbo la waziri wa ujenzi, unaweza hivyo? Yaani unawaambia nini? Taleta barabara. Kwa hiyo hakuwa kabisa na mawazo hayo kwamba nitakwenda kuwa mbunge, kwa sababu alijua waziri yupo, ni mbunge, anafanya kazi nzuri, watu wanamuunga mkono. Lakini kwa sababu Mungu alipanga kwamba hayati Magufuli, wewe utaacha hii utapanda hapa na kule, sasa akapatikana mtu mwingine anaitwa Dr. Kalemani, ndio maana njia hiyo ikafunguka. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu kwamba nafasi ambayo tumeipata ya kuwa na uongozi na viongozi wema, viongozi waadilifu, viongozi wanaotanguliza maslahi ya watu wengine mbele, sio ya kuipoteza. Mwangu fanya kazi nzuri, amenisaidia sana. Nilikuwa na mapungufu hapo, sisi ni wanadamu. Mimi ni mkuu wa mkoa, lakini wana na madhaifu yangu ananisaidia DC wangu hapa, wana na mapungufu yangu ananisaidia rais. Kwa hiyo akasema mama huyu lazima tuende naye mbele ya safari. Nyinyi mnaona hapa serikali yetu iliyoyafanya katika kipindi cha miaka 5 ya awamu ya 5 ni makubwa sana. Sasa wale wachambuzi wasiokuwa na uelewa, wenye maono mafupi, wanadhani yale yalikuwa ya mtu mmoja. Lazima ushauriwe. Mbona hapa mheshimiwa mbunge hapa alikuwa na associate madiwani, kweli si kweli? Unaweza kufanya peke yako? Haiwezekani. Kwa hiyo na ndio maana alipoingia madarakani, hata falsafa, unajua ni rahisi sana kujua kwamba yale ya hayati Magufuli na ya sasa, hata falsafa yenyewe ni kazi ifanyaje? Hayati anasema hapa kazi tu. Rais aliyeingia anasema kazi. Maana yake utaratibu wa kufanya kazi unaendelea kwa kiwango kikubwa. Nchi yetu ndani ya mwaka mmoja wa utawala wa rais wetu wa awamu ya 6 Samia Suluhu Hassan, tumeshuhudia mambo makubwa. Kwanza, amani, usalama na utulivu. Hivi tuna hofu? Tuna matatizo? Kuna mtu anabaguliwa? Kuna mtu anatishwa? Nchi yetu imekuwa very stable.